Hi everyone, welcome back tena jikoni kwetu, na leo tunapika rojo tamu sana. Kama unavyoona hapo katika sufuria yangu nimeweka mafuta ya kupikia kiasi tu, na nitakuja kwa kuweka kitunguu maji ambacho nimekiblend. Sio lazima kublend, unaweza kukatakata tu kawaida. Nia na madhumuni ya kuweka ama kublend vitunguu vyangu ni kutokuonekana wakati mboga yetu imeiva. Kama unavyoona hapo nitakaanga mpaka itakapokuwa golden brown vizuri. Hakikisha usiunguze, na nitakuja kwa kuweka cooking paste ambayo ni sawa sawa na nimeblend kitunguu thomu, tangawizi pamoja na giligilani, nikaja nikaongezea mafuta kiasi ili kwa ajili ya kukaa muda mrefu. Hakikisha kama ukipenda video hii comment hapo chini ili niwaletee namna kutengeneza cooking paste. Nitapika cooking paste yangu mpaka itakapoanza kutoa harufu kiasi, I mean manukato, alafu nitakuja kwa kuweka nyama ambayo nimechemsha, nitaikaanga vizuri kwa muda kidogo, alafu nitakuja kwa kuweka ajinomoto, alafu nitaweka pilipili manga kiasi, nitakuja kwa kuweka mchuzi mix pia kwa kijiko kimoja cha chai, alafu nitachanganya vizuri nyama yangu ili vile viungo ama spices ziweze kuingia vizuri kwenye nyama yetu. Nitapika kwa almost kama dakika 1 mpaka 2 ili viungo viweze kuingia vizuri, na nitakuja kwa kuweka nyanya ambazo nimeziblend. Sio lazima kublend, unaweza kukatakata, yani ni option. Angalia kitu ambacho uwezo wa kufanya kwa urahisi. Nitakoroga vizuri na kuacha nyanya yangu iweze kuiva kwa muda tu kama dakika 2 pia, ili kuendelea na hatua nyingine. Baada ya dakika 2 nitakuja kwa kuweka chumvi. Hapa hakikisha chumvi yako unaweka kiasi, kwa sababu tumechemsha nyama na tutakuja kuweka supu kiasi baadaye. Nitakuongezea kwa kuweka karoti, na karoti ni kiasi tu na nimezi grate. Nitakoroga vizuri na kuacha nyanya yangu iweze kuiva na kupungua kabisa. Alafu nitakuja kuweka supu, na kwenye supu tulichemsha na kwa kuweka pia chumvi. Kwa hiyo hakikisha unakuwa unajua namna kubalance chumvi yako. Kwa hiyo unaweza kuja kuweka hapa sasa hivi au wakati ule. Unaweza kutumia pia maji. Baada ya kupika kwa muda kidogo, nitakuja kuweka bay leaves. Hii sio lazima kabisa, unaweza ukaacha, ni option, lakini inaongeza ladha zaidi kwenye rojo lako. Nitaacha jipike mpaka itakapopungua na kuanza kutokeza mafuta kwa kama unavyoona hapo, na itakuwa rojo lako liko tayari. Kama umependa video hii mpaka hapa tulipofikia, please nakuomba usiache kulike. Ni mpya, naomba usisahau kusubscribe. Yes, subscribe na ubonyeze kengele itakayotokeza pembezoni mwa neno subscribe. Kama unavyoona hapo nimekula na wali wa zabibu, rojo ni tam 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 sana. Hakikisha unampikia baba Chanja, hatoacha kukupa hela ya sikukuu. Yes. Thank you so much for watching this video. Nawapenda sana na nawatakia siku njema. Bye bye.